Jambo mpendwa msikilizaji, na karibu katika kipindi cha Kisima cha Uzima. Jina langu ni Apostle Michael Muthomi, toa kanisa la Revival Pillars Church, liko pale Githurai. Nina furaha kukuletea ujumbe huu wenye mada nguvu katika maneno. Msikilizaji, mara nyingi tunadhani maneno ni sauti tu zinazotoka vinywani mwetu, lakini Biblia inatufundisha kwamba maneno yana uwezo wa kujenga au kubomoa, kuponya au kujeruhi, kuleta tumaini au kukatisha tamaa. Kila siku tunazungumza na familia zetu, watoto wetu, wenzi wetu, marafiki na hata sisi wenyewe. Swali ni, je, maneno yetu yanaleta uzima au mauti? Je, yanawabariki watu au yanawaumiza? Mungu aliumba ulimwengu kwa neno lake na ametupa pia uwezo wa kutumia maneno kwa hekima ili kuleta mabadiliko. Mithali 13 ndio tunasoma siku ya leo, mstari wa 2. Maandiko anasema, mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake, bali nafsi ya mtu haini itakula ujeuri. Mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake, bali nafsi ya mtu haini itakula ujeuri. Maandiko yanatuambia kwa mstari wa 2, mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa. Ni kusemaje? Maneno ya kinywa hutengeneza mbegu. Mbegu nayo inatengeneza muti, muti nao unatoa matunda. Ni kusemaje? Ni kusema ukikaa ukinena jambo kwa muda mrefu, hata kama ulioni mbegu yake ulishaiweka kwa mchanga wa ulimwengu wa roho, na siku moja jambo lile umeishi kuongea litakuwa muti, na muti utatoa matunda, na matunda yatakuletea shibe ya ubaya ama uzuri. Hakikisha maneno yako unaongea mambo ungetaka kuona maishani mwako. Jambo lolote unaongea ni vizuri ujue ya kwamba litatokea, huo unamaanisha ama umaanishi. Na ni vizuri tusome kwa Mungu. Mungu alipotaka kuumba dunia, hakulia, hakufikiria na hakutamani, alisema na kuwe, na kuwe, na kuwe. Alikaa akisema na kuwe, na kuwe. Dunia hii unaona yote msikilizaji, iliumbwa na kusema kuwe, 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 kuwe. Hakulia. Mara nyingi katika maisha tumepitia changamoto kadhaa na ni rahisi kuanza kuongea changamoto. Maandiko hayatushauri kuongea changamoto, yanatushauri tuongee kile tungetaka kuona. Usiongee kile unasikiza. Usiongee kile ambacho kinakuzunguka, ongea kile ungetaka kuona. Maana kunena ni kuumba, kama vile nimesema tena. Kuongea ni kuumba. Ukiongea afya unaiumba. Ukiongea utajiri unauumba. Chochote utaongea kwa muda mrefu utakiona katika maisha yako. Maandiko yanatuonyesha vizuri ya kwamba tutashiba yale tunaongea. Ni kumaanisha nikikaa nikiongea mambo mabaya, basi nitashiba uovu. Nikikaa nikiongea mambo mazuri, nitashiba wema. Maandiko yanatuambia na aliye mnyonge aseme nina nguvu. Maandiko yanasema aliye maskini aseme mimi ni tajiri. Aliye mgonjwa aseme nimepona. Mungu hawezi kukuambia uongee kama ni bure, maana kazi yake si kufanya muzaha. Mungu hana muzaha akiongea. Akikufundisha kitu katika neno lake ni kwa sababu anamaanisha. Na Mungu mwenyewe tunaona katika maandiko akiita watu vitu ambazo hawako ili wafanyike. Anaita Abraham ili aweze kupata uwezo wa kuwa baba wa mataifa. Wakati alimpata hakuwa na mtoto na hakumuita baba baada ya kupata Isaka, alimuita baba wa mataifa kabla apate ili amuumbe, amuelekeze. Kitabu cha Yakobo kinatufundisha kwamba mlango wa 3 inatufundisha kwamba ulimi ni kama dereva wa maisha. Chochote unaongea sana ni kama kuelekeza maisha yako kwa njia hiyo. Ulimi wako utaongoza akili, ulimi wako utaongoza mwili, ulimi wako utaongoza pesa, ulimi wako utaongoza chochote ambacho kinakuzunguka. Maisha yako yanalindwa sana na ulimi wako. Jifundishe kunena vizuri. Ndoa yako iko na shida, usinene imeisha, nena na ndoa yangu itarudi. Pesa ziko, usiseme hauna pesa. Sema naaminia Mungu na pesa yangu inakuja na inakuja nyingi. Ukipatana na watu, tuseme hata wanakusukumia uwapatie pesa na unasikia huna amani ya kuwapatia pesa, usiwaambie hauna. Unaweza tafuta lugha nyingine ya kutumia, lakini usilaani pesa kwa kusema hauna. Maana kusema hauna ni kusema umekubaliana na hali ya maisha yako. Kutengeneza maisha yako inakuja kupitia kunena. Nena nyumba, nena afya, nena maisha marefu, nena amani. Ukipata kuna mtu ako hospitali, munene, mwambie na utatoka hapa na utapona. Jitabirie, semea maisha yako ya miaka 10 ijayo, sema ungetaka kufanyike nini kwa maisha yako. Yale ambayo utaongea utashiba. Mwanadamu atashiba Kile ataongea kwa muda mrefu. Na kushauri katika jina la Yesu uchukue umuhimu sana kuongea mambo yanayofaa. Na ni kuna mambo ningetaka ujue kuhusu maneno ninapo karibia kumaliza. Maneno number 1 ni mbegu. Na mbegu unaweza kuidharau, lakini mbegu siku ile inaingia kwa mchanga itamea. Panda mbegu za wema, nenea, nena, nena mambo kuhusu maisha yako. Kama wewe ni mhubiri kama mimi, jitabirie nitakuwa na kanisa kubwa. Wewe ni mwanabiashara, na katika jina la Yesu nitakuwa na faida kubwa. Nitafanikiwa kama mwanabiashara. Nena. Apostle, niongea hata kama hakuna kitu, ongea. Na kama sioni mabadiliko, kaa ukinena mbegu, mkulima akiweka mbegu kwa mchanga, aendangi kufungua aone kama inaendelea kwa mchanga vizuri. Unainyamazia, unaipatia amani, unaipatia muda wake itokee. Maneno yako nayo ni mbegu, na kwa sababu ni mbegu, ipatie nafasi imee. Jambo la pili, maneno ni roho. Yohana 6 mstari wa 63, that is. Maneno ni roho. Roho kusemaje? Ukiongea jambo lolote, kuna roho unaita kwa ulimwengu wa kiroho ikusaidie kutenda mambo hayo. Ni vizuri ukaa ukinena mambo yanayofaa ndio uattract Roho Mtakatifu akusaidie. Ukikaa ukinena neno mbaya, maroho machafu yatakuwa lile neno na yataleta kulitimiza. Jambo la tatu, maneno ni dereva wa maisha. Maneno yako yataelekeza ndoa yako, yataelekeza maisha yako, yataelekeza urefu wa maisha. Kijana mmoja shuleni akaambia wengine, nitakufa nikiwa na miaka 39. Wakiwa kule shule kule mwanzo kabisa. Wakuwa anacheza tu shuleni tu. Akamwambia, mimi nitaondoka duniani na miaka 39. Wengine wakafikiria ni mzaha tu. Lakini yule rafiki yake walikuwa anacheza naye, yale maneno yakamuingia moyoni. Kijana alipofika miaka 39 alipatwa na ugonjwa ueleweki, akaenda hospitali. Akiwa katika hali ya ongei, hakuna kitu anafanya, hajielewi. Mchungaji wake akaitwa, maana alikuwa mshirika wa kanisa. Mchungaji alipokuja akajaribu kumuombea, hakuona tofauti. Akaamua kwenda kuuliza tu kwa Mungu, Mungu, kuliendeleaje kijana huyu akakaa katika hali hii? Na sauti ya Mungu ikaja, huyu mwenyewe alisema atakuwa na miaka 39 na sasa imefika. Mungu akamwambia, wewe huwezi kubadilisha maneno haya, maana mwenye aliyesema ni huyu na amekaa na yale maneno. Kijana alifa na akaondoka duniani kwa sababu ya kukuwa na ujinga wa kuongea vibaya. Kuongea vibaya ni ujinga. Usikubali kuelekeza maisha yako kwa shimo, kwa kuwa ukinena utakufa, hautaendelea, maisha yako yataangamia. Jifundishe kuishi kwa maneno, oa kwa maneno, tajirika kwa maneno, na kwa njia hiyo maisha yako yatafanikiwa. Mungu akubariki sana. Nataka nikuombee ili tuweze kumaliza kipindi. Katika jina la Yesu naomba Bwana ukaweze kumbariki msikilizaji na kemea chochote kinaweza mzuia asifanikiwe katika maisha yake. Namuombea Bwana ukamsimamishe. Natangaza kutoka leo maisha yake yanainuka. Kwa jina la Yesu ninaomba. Rudia nyuma yangu kama ungetaka kuokoka leo, sema: Bwana Yesu, leo nakupatia maisha yangu, ninakiri wewe ni Bwana katika maisha yangu. Kwa jina la Yesu naomba. Amen. Na Mungu akubariki.
Vita ya maneno, mimi sina nguvu ya kujibizana, kuyatema mambo hapa pale, uitie ganzi kinywani mwangu. Nisiwe mbishi, weka kituo ulimi mbishi, nisinene yachomayo wengine tena, niwakere kwa matamshi yangu.
Vita ya maneno,
Mimi sina nguvu ya kujibizana, kuyatema mambo hapa pale, uitie ganzi kinywani mwangu.
Nisiwe mbishi,
Weka kituo ulimi kwangu, nisinene yachomayo wengine tena, niwakere kwa matamshi yangu. Ulimi wangu unyamaze, usiseme kila jambo, usipaze sauti na kujipa majigambo, wakupige kumbo wanaokuchunguza. Uyapunguze maneno yako mtegoni, usiwe chambo. Ukisema jichunguze, usiteleze, kuna watu na mitambo watakafanya umbo. Ulimi wangu unyamaze, usiseme kila jambo, usipaze sauti na kujipa majigambo, wakupige kumbo wanaokuchunguza. Uyapunguze maneno yako mtegoni, usiwe chambo. Ukisema jichunguze, usiteleze, kuna watu na mitambo watakafanya umbo.
Kusema uwazo
tena wakuone zuzu
kwa jambo lolote lisilo la juzu. Dhaifu mshika bomba ujiweke ng'ambo lile, hapo ndipo utafuzu.
Isiwe mwepesi
wa hasira niingie mtegoni, subira iwe nguzo ulimini, nisije kusema uwazo
tena wakuone zuzu
kwa jambo lolote lisilo la juzu. Dhaifu mshika bomba ujiweke ng'ambo lile, hapo ndipo utafuzu. Ulimi wangu unyamaze, usiseme kila jambo, usipaze sauti na kujipa majigambo, wakupige kumbo wanaokuchunguza. Uyapunguze maneno yako mtegoni, usiwe chambo. Ukisema jichunguze, usiteleze, kuna watu na mitambo watakafanya umbo. Ulimi wangu unyamaze.
Huyo ni mwimbaji Arnold Juma akimusirikisha Ann Koyo na wimbo Vita vya Maneno, ambao unatujulisha kwamba tunapoongea tusiwe watu wa kukera wengine na matamshi yetu. Ni wimbo ambao unatufikisha mwisho wa kipindi cha Kisima cha Uzima. Kwa niaba ya mtayarishi wa kipindi Jude Mung'ori, mimi ni mchungaji Michael Muthomi kutoka kanisa la Revival Pillars Church pale Githurai, ili inaitwa Progi. Mungu akubariki na uwe na siku ya mafanikio. Amina.
Kila jambo, usipaze sauti na kujipa majigambo, wakupige kumbo wanaokuchunguza. Uyapunguze maneno yako mtegoni, usiwe chambo. Ukisema jichunguze, usiteleze, kuna watu na mitambo watakafanya umbo. Ulimi wangu unyamaze, usiseme kila jambo, usipaze sauti na kujipa majigambo, wakupige kumbo wanaokuchunguza. Uyapunguze maneno yako mtegoni, usiwe chambo. Ukisema jichunguze, usiteleze, kuna watu na mitambo